Viazi vitamu, chakula cha kiasili, kina uhitaji mkubwa kwenye soko kwani watu wanarejelea vyakula vya kiafya, huku wakulima wake wakiingiza kipato cha kujimudu kutokana na mazao yake. Katika kaunti ya Migori, wakulima wa mmea huo wanaitaka serikali ya kaunti kuanzisha uendeshaji wa kiwanda cha usindikaji wa viazi vitamu cha Getong'anya kilichozinduliwa mapema mwaka huu.
Wakulima wa viazi vitamu katika kaunti ya Migori wanalazimika kukodolea macho malango yaliyofungwa ya kiwanda cha shilingi milioni 117 cha usindikaji wa viazi vitamu kilichozinduliwa Machi, huku wakisema kuwa bado wanaendelea kupambana na biashara duni kutoka kwa wanaonunua mazao yao. Mradi huo ulizinduliwa na Wizara ya Ugatuzi na Umoja wa Ulaya tarehe 28 Machi mwaka wa 2022, huku mwakilishi wa wodi katika eneo hilo akisema kuwa walikuwa wametenga shilingi milioni 11 katika bajeti ya nyongeza kuanzisha utendakazi wake ambao alitumaini ungeanza hivi karibuni.
Sisi ndio tunafika kwao kila siku, wanakuja mpaka wakiwa na hizo product za sweet potato, wakisema tunapeleka wapi?
Kutoka mwaka wa 2016 wakulima walianza kuondoka kutoka kilimo cha tumbaku na kuanza kulima viazi vitamu, wakisubiri kwa hamu kuzinduliwa kwa kiwanda hicho ambacho kina uwezo wa kusindika zaidi ya tani 100 kila siku.
Kwa hivyo ile mambo tulikuwa tukitegemea zamani kama hiyo tobacco iliisha, sasa tunategemea tu viazi.
Sospita Rioba, mkulima kutoka eneo la Kuria ambaye ana ekari 5 zilizo na viazi vitamu, amesema kuwa wanaonunua mazao yao hufanya hivyo kwa bei ya chini, jambo linalowasababishia hasara, huku vijana nao wakisema kuwa walitarajia wangepata ajira kwenye kiwanda hicho.
Mimi ni mkulima ambaye nalima zaidi ya heka 5. Na ukiona heka 5 hizo ninazolima, unakuta wakati wanakuja tunataka kupeana, unakuta tunanyanyazwa tu, yani unakuta gunia unaweza ukauza kwa 1,000 na viazi vingine vinabaki shambani.
Kiwanda hicho cha kusindika viazi vitamu kilipaswa kuongeza soko sio tu katika kaunti ya Migori bali katika eneo zima, jambo ambalo bado halijafanikiwa kwani malango yake bado yamefungwa bila kutolewa kwa tarehe hakika za kuanzishwa kwa shughuli zake. Jacqueline Wanjiru, Runinga.